Wanaanza kuandikisha wapiga kura tarehe 1 ya mwezi wa 7, nimeambiwa. Kama hujajiandikisha kupiga kura, tafadhali na kuomba, hakikisha umejiandikisha kupiga kura, kwa sababu usipojiandikisha hutakuwa na msaada wowote katika mapambano yanayokuja. Tukitaka kuondokana na hili janga la michango na ushuru inayotutia umaskini, chagua mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa mtaa na wa vitongoji, kwa wale mtakaochagua wa vitongoji. Uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa au wa mwenyekiti wa kijiji au wa mwenyekiti wa kitongoji ni uchaguzi muhimu kweli kweli, kwa kuwaondoa CCM kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Hiyo inahitaji tuweke wagombea wa Chadema katika kila mtaa, katika kila kijiji, katika kila kitongoji. Na zile nafasi za halmashauri inabidi tuweke wagombea vile vile. Serikali ya kijiji inatakiwa iwe na watu 25. Kama kweli mmechoka, hakikisheni katika kila kijiji mna wagombea 25. Mwenyekiti wa kijiji mmoja kwa kila kijiji, wenye viti wa vitongoji kwa idadi ya vitongoji vya kijiji, na waliobaki kutengeneza hiyo idadi ya 25 wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wakiwemo theluthi moja ya wanawake. Ndio utaratibu ulivyo. Utaishinda CCM kwa kujijenga kwa wananchi, na unajijenga kwa mikutano na wananchi. Kuanzia leo, jukumu letu la kwanza la mwaka huu ni kuwashinda CCM mwezi wa 10. Huyu mama amewaletea maaskari hawa kitu kinaitwa kikokotoo, na wafanyakazi wengine wote wa nchi hii, uwe mwalimu, uwe nesi, uwe nini, siku ukistaafu umechoka, unahitaji kupumzika, utakutana na sura kamili ya CCM. Unakutana na kikokotoo. Kama umefanya kazi miaka 30, utapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu hiyo miaka 20 iliyobaki watakwambia wewe mtu na uzima wako, watakwambia hizi tunakutunzia, tukikuachia wewe utaenda kuoa mke wa pili, bwana askari, halafu utaishiwa, utaanza kutusumbua. Wanakaa na hela ya wastaafu, theluthi mbili ya miaka ya wastaafu hawawalipi. Watachoka hao, wataishiwa hiyo hela ya miaka 10, wataishiwa, watafuatilia hizo zilizobaki hawatazipata, watapata mapresha, watakufa kwa vikokotoo. Na tutaenda kuimba parapanda limelia, eh? Tutaenda kula pilau tukisema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe mmetwaliwa na vikokotoo vya Samia na wana CCM wenzake. Hakuna mtu aliye salama nchi hii. Hakuna aliye salama. Ukiwa askari hauko salama na CCM, ukiwa nesi hauko salama, ukiwa mkulima hauko salama, ukiwa mfugaji hauko salama, ukiwa mfanyabiashara hauko salama. Hakuna aliye salama. Salama yetu moja ni hii, tumalizane nao.